Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani. Ikiwa siku hii ya leo tunakuletea kipindi hiki kutoka katika Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya cha Mtakatifu Francisco Ifakara, Jimbo Katoliki la Ifakara. Tunakuletea adhimisho la misa takatifu ikiwa ni maalum kabisa kwa ajili ya mahafali ya tatu ya chuo hiki. Wanajumuiya hawa wa chuo kikuu hiki cha Mtakatifu Francisco wanamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka kwa ajili ya maisha yao, lakini vile vile kwa ajili ya masomo yao kwa muda wote ambao walikuwa hapa chuoni. Mtazamaji mpendwa wa TBC1, adhimisho hili la misa takatifu linakujia moja kwa moja kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Andrea hapa Jimbo Katoliki la Ifakara. Na anayetuongozea adhimisho la misa takatifu ndiye askofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara, Mhashamu Salutaris Libena. Kukualika katika kipindi hiki siku hii ya leo, fuatana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninakusihi tuungane na wanajumuiya hawa katika kumtolea Mungu sadaka hii ya misa takatifu. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena, askofu wetu wa jimbo la Ifakara, Mheshimiwa mkuu wa chuo Profesa Cassian Magori, wahadhiri, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa sana wahitimu wetu, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa wanafunzi wote. Leo ni siku ya furaha kubwa, siku ambapo wanaSfuchas wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ndugu zetu wanaohitimu katika shahada zao mbalimbali. Leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya vijana wetu 255 katika hatua mbalimbali za shahada wanahitimu leo. Tunamwambia Mungu asante. Ni siku ya furaha, ni siku ya kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na waalika wote tuungane Kuwaombea mabalozi wetu hawa watakaoondoka chuoni hapa wakawa kweli wawakilishi wetu wazuri kwa kazi njema Mwenyezi Mungu aliyowaitia. Pamoja na nia shukrani, kwa namna ya pekee tunamkumbuka mwenzao ambao Mwenyezi Mungu alimuita, ambaye angehitimu siku ya leo angekuwa pia Dr. Frederick Mongure. Pia Padri Wenceslaus Mubuka ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumuita katika chuo chetu. Na mmoja kati ya wahitimu Judith Mheni pia anamuomba Mwenyezi Mungu apokee roho za ndugu zake mbinguni, Protas Mheni, Modestus Mheni, Sekondina Mahundi, Teresia Mhanga, Yusta Chipeta, Cornelia Umela na Ibrahim Sanga. Kwa marehemu ndugu zetu, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Milele.
Ee Mungu Baba wa maji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Neno la Bwana.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako, uaminifu wako.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema zake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arubuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanyika hapa leo kwa mambo makubwa mawili. Moja, kutoa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mapaji mbalimbali ambayo ametupatia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya watumishi wake hawa ambao leo wanakuja kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyowatendea na kuwawezesha kukamilisha masomo yao na hivi baadaye kutunukiwa zawadi naweza kusema ambazo nastahili. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa sababu tunajua kwamba bila Mungu sisi hatuwezi kitu. Yote yanaanza kwake, na sisi tunataka tumrudishie yote kwa upendo mkubwa anaotufanyia, kwa sababu yeye ni Mungu mkubwa, yeye ni Mungu mkuu. Kama tulivyosikia katika somo la Injili, hakuna mwingine. Na tunapomshukuru Mungu, tungependa pia kuwashukuru watu mbalimbali, wazazi wetu waliotulea, walimu wetu mbalimbali waliotuelimisha, wakufunzi wetu mbalimbali waliotuwezesha, hasa tukiongelea hao wenzetu ambao wako hapa mbele kufikia hatua hii. Tunajua kwamba ni baraka za Mungu zilizokuja moja kwa moja kwenu nyinyi wenyewe, lakini kupitia kwa hao wote ambao mlipita mikononi mwao. Kuja pia kuwashukuru wenzenu ambao waliwasaidia kwa namna moja au nyingine katika muda huu wote wa masomo yenu. Kuja kuwashukuru Wanaifakara kwa kuwakaribisha, kuwatunza na kufanya maisha yenu ya hapa Ifakara yawe mazuri kiasi cha kuwawezesha leo kufikia hatua hii. Jambo la pili kubwa katika misa hii katika siku ya leo, tumekusanyika ili tuwatume vijana wetu hawa. Mahafali maana yake ni kutangazia ulimwengu kwamba huyu anayetunukiwa cheti hiki au zawadi hii hana deni. Upande wa Max hana deni, hata chuoni kule kila kitu amelipa, ni safi kabisa. Lakini zaidi kutangaza kwamba amefuzu, amefikia viwango vile ambavyo vinamruhusu kwenda kutoa huduma huko na kwenda. Katika misa hii tunawatuma vijana wetu hawa ambao watahitimu katika ngazi mbalimbali kwenda duniani kote, kwenda kutekeleza na kwenda kutoa utume kadiri ya elimu hii ambayo wamejifunza hapa katika chuo cha Mtakatifu Fransisko Ifakara. Basi tunawapongeza sana. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Si rahisi, mmepitia magumu mengi, lakini kwa neema za Mungu, Kwa nguvu ambazo amewapatia na baraka zake na kwa misaada ya watu mbalimbali mmefikia hatua hiyo. Lakini pia ni nafasi ya kuambia wale wanaofuata nyuma yenu, inawezekana. Mjitahidi nanyi pia mtafikia hatua hiyo. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Chancellor kuwapongeza sana kwa hatua hii na kuwaambia sasa, kadiri ya taratibu za kielimu, ninyi hamna nafasi tena katika chuo cha Mtakatifu Francisco. Sasa mwende mkawatumikie watu kadiri ya taaluma yenu, na hasa mkifuata viapo na taratibu mbalimbali kadiri ya taaluma yenu. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. E Mungu wa milele, ni katika mpango wako umependa sisi wanao tupate elimu ya kushiriki katika kuhudumia mwili wa mwanadamu. Tunakuomba upokee shukrani na kuyasikiliza maombi yetu.
Baba mwema, tunakiombea chuo chetu cha tiba cha Mtakatifu Fransisko Ifakara. Tunawaleta mbele yako wanafunzi wote, walezi na wanafunzi, ili kwa ushirikiano wao wa dhati tuweze kushuhudia kazi yako ikitendeka kati yetu, e Bwana.
Ee Bwana Baba mwema, tunakushukuru kwa zawadi ya ndugu zetu wanaohitimu leo masomo yao. Tunaombea wahitimu wote wapate kwenda kuwa chachu ya kuleta uhai popote wanapokwenda kufanya kazi. Tuma malaika wako walinzi wawasindikize katika utendaji wao. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi, msimamizi na mwombezi wa chuo chetu, dumisha haki, maelewano, upendo kati yetu ili tuweze kushirikiana kikamilifu katika kukiendeleza chuo chetu kitaaluma. Ee Bwana.
Ee Baba mwema, tunakuomba uzipokee roho za marehemu wetu wote, hasa wanafunzi wenzetu Frederick na Padre Wenceslaus uliowaita kwako mwaka huu, wazazi, walezi na wafadhili wetu. Tunakuomba uwasamehe makosa yao na kuingia katika ufalme wako, ee Bwana.
Baba wa milele, haya ni baadhi tu ya maombi tuliyoweza kuyataja hapa mbele zako. Tunaomba katika wimbi la baraka zako ukatujalie hata yale ambayo hatukuweza kuyataja, lakini ambayo tunahitaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Siwezi kubaki
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uzitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha simama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Salutaris Melchior Libena na waklero wote.
Frederick na wenza hapa. Wakumbuke pia ndugu zetu tunawaombea kwa namna ya pekee katika ibada hii, waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Josefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na takatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kwa uchaji zaidi, uzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Kembo Stephen Kembo, mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena, mapadri na watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa wahitimu wetu kwenye mahafali hii ya tatu ya chuo chetu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii ya pekee kukushukuru kuja kushirikiana nasi katika misa hii takatifu ya shukrani kwa wahitimu wetu wa mahafali ya chuo chetu. Tunaelewa una kazi nyingi, lakini umekubali kumega nafasi kuja kushiriki nasi. Kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya chuo, wafanyakazi na wanafunzi wote wa SFUCHAS, tunasema asante sana. Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena, tunakushukuru sana kwa kukubali kufika na kutuongoza ibada hii ya misa takatifu. Baba, wote tunasema asante sana, na Mungu azidi kukubariki na kukufanikisha katika utume wako. Nashukuru kamati ya maandalizi ya ibada hii na hasa hasa ndugu Cyril Mjau kwa bidii kubwa uliyoiweka kufanikisha misa hii. Nawashukuru wanakwaya wetu wote kwa nyimbo nzuri. Naomba muendelee hivyo. Mwisho, kwa namna ya pekee nawapongeza wahitimu wote. Tunawakumbusha kwamba kila mara mnapofanya kazi mtangulizeni Mungu mbele. Kwa hiyo kwenye shughuli zenu mpya ambazo mtazianza hivi karibuni, lazima mkumbuke Mungu, mtangulize mbele. Kwa wote tulio hapa nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Nikukumbusha tu kwamba leo tulikuletea adhimisho la misa takatifu kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Andrea, Jimbo Katoliki la Ifakara. Na aliyotuongozea adhimisho la misa takatifu ni Askofu Salutaris Libena wa jimbo hili Katoliki la Ifakara. Na adhimisho la misa takatifu ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya mahafali ya tatu ya Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya cha Mtakatifu Francisco hapa Ifakara. Ukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.